Unachoongea wewe? Na mtu mimi najulikana kabisa kutoka hapa hadi hapa. Nini unachoongea wewe?
Ndugu yangu, mbona umebadilika kiasi hicho? Eh? Yaani kama sio wewe nilokuuzia ile eneo.
Hapa hakuna mabadiliko, hakuna nini. Issue kwamba ni mpaka. Na tunazungumzia hapa mpaka kwamba mimi kwangu kutoka pale mpaka hapa. Sasa wewe unasema mabadiliko gani sasa tunazungumzia mpaka hapa?
Hakika Mwenyezi Mungu anampa muda mtu mwenye kudhulumu. Unaweza ukawa unadhulumu viwanja, unadhulumu mali, haki, mishahara na haki mbalimbali za watu, halafu unajiona kwamba wewe kimaisha unatoka kwa kudhulumu kule, lakini kumbe ile ni istidraji, ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amekupa muda.
Chui michui. Wewe uniita michui. Kwani wewe hujaniita michui? Hujaniita michui.
Bwana, ngoja bwana, ngoja kwanza.
Tumeniita michui. Wewe sasa binadamu kamili yupi kwako?
Jamani.
Yaani unakuwa na maneno maneno tu bwana hata.
Hebu kwanza ngojeni jamani. Jamaa, huu sio uwanja wa vita jamani. Tulieni.
Hiyo ndio yaitwa hekima. Sisi ndio tutakuwa ni mahakimu, ni hukama, ni watu wenye hekima.
Nataka uzungumze kila kitu. Inua uso wako. Kikao changu mimi ninapotaka mada izungumzwe, izungumzwe.
Yaani wewe ukiwa na tabia ya kufitinisha, kubeba majungu, kuchukua maneno ukayabeba kutoka hapo ukayapeleka pale, wewe uelewe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakufedhehesha siku moja.